Welcome back again guys. Ni Muhesha hapa
Ndo hiyo. You don't know they call me Big Man Bazu wenyewe. Huyu ndio designer. Acha kwanza awasukumie, mi niingie nyuma kidogo na kama hapo, you don't know.
kabisa kabisa kabisa. So today I'm not sad na leo sina makasiriko.
Bana.
Nimekuja tu tuongee fact yenyewe.
Wenyewe waambie ni aje.
So there's this thing, oh, before I say about what I'm intending to say, kama huja subscribe, twende pale ni Mheshimiwa Bendawa, click hapo tu kwa kusubscribe na notification ni free, free of charge, na si utakuwa unaona chenye tunaweza. Kama tumeweza comment hapo, kama hatujaweza pia tuambie chenye tunaweza kuwa tuna present hapo kabisa.
Bas na unatukosoa hapo kwenye
So kuna hii issue imekuwa ikinibother sana, story about depression. How often do you check on your friends? Ni mara ngapi unapigiaga beshte yako kumuuliza ako aje ama kama amekula?
ama kama ako na
In the midst of this pandemic, coronavirus imeaffect so many other things kwenye wasee hupata hustle ndo waeke food on the table. How many times do you check on your friends? People out there are suffering. They are depressed because they don't know who to tell their struggles na hawajui chenye watafanya. So keep checking on your friends. Enyewe muongee hizo mastori, mseme kama ni food na uko na uwezo wa kusaidia rafiki yako, unaweza msaidia pale na muone vile itakuwa. Pia wewe unaambiwa stori za huu friend yako, usiende kupeleka mshenee huko ati fulani fulani ako hivi na hivi. Hiyo ndo maana hapa na hapati nini, hapati amani kukuambia stori zake.
inauma,
So unaona youth wengi wanakufa na depression. So mi nawasihi tu mkuwe pale mnaangaliana kama mabeshte. Look at your parents back at home, look at your brothers, your siblings, support each other na tutaweza hii kitu.
mnaongeanga juu
Then again, who do you call your friends? That's a tricky question, eh? That's a tricky one. Imagine right now you encounter a certain illness or maybe you find yourself in a greasy road accident. Who are those five friends wenye utapigia tenje waambie, hey, fulani fulani niko hosi, kama uniokolee na giribao ama kama uniokolee hivi na hivi, uone vile itakuwa. Wase wataanza kukupea zile tu ma excuses.
hiyo bana.
Oh, sijui nini, nashughulikia mtoi.
Oh, oh, sijui niko kazi, oh, sijui ati oh, sijaoga.
Oh, sijui stories za niko job. Oh. So look at your circle very well.
Unajua excuse
Know who your friends are. Kama friend support dream yako, kama friend hakujali, ai huyo tuseme afanywe nini?
atolewe nje
Awekwe nje tu, na ukae na wale tu wase wanakumotivate day in day out, na kushow hii kitu inaweza fanya hivi na hivi.
kupee tu morale.
Bro, umejaribu nini nini.
Alafu pia we mwenyewe ukubali kupewa advice,
Na pia wewe pia ukubali kupewa advice. Usikuwe yule msee yani huwezi abilika, husemezeki.
kuencouragewa enyewe
So kwa hii life kila msee, you cannot be right all time.
basi.
Sometimes you have to be wrong to be corrected. So mi nawachia tu hapo, but before I left, my heartfelt condolences to the family of the popular Kikuyu beggarman Jimmy Wayune. Leo alipata greasy road accident, sorry, Thika Road, I think jana usiku kitu kaa hiyo. Na huyo msee ametuachia mawaidha pale kwa goma zake. Wenye hawajui goma zake ni kama wacha niwachezee bili hivi iweze. Airĩtu a Ruiru, airĩtu a Ruiru ĩ matioendanana Na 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 aire tu aroiro. Alafu kuna ingine ya Anisa. Anisa nĩngwendete, Anisa nĩngwendete, nĩngwendete kĩndũ akwa na nokĩo ngũinagĩra Anisa nĩ ndo sasa huyo nataka kumwaintroducia the big, big man akuja kill show kama kawa eh.
Hiyo kama kawaida
Huyu ndo msee wangu yule wa nguvu eh.
hapo sasa.
Na wenye wanasema huyu sijui nini ati kwanza mademu anaitisha namba ya huyu jamaa.
Unajua
Siwapei, imagine.
Manze Sampei, mkuje mumuone live.
Siwapei. Ndo huyu anakuja hapa, hebu kam mzito wangu sasa.
Ndo hiyo sasa. You don't know, they call me Big Man Bazoo. Napenda huyu designer wangu. Ni ajeni mafans na wapenda sana. Kuna manze kuna masana kanga hivi na nice na hii life yenyewe. Kuna siku nimekaa hivi nimemiss mtu na ni huyu designer wangu, nakaa hivi nagongea neighbor. Guess nilimuuliza nini? Nilimuuliza aje? Ati neighbor unanipenda? Akaniambia aje sikupendi. Na mimi ni nani? Nikampiga mate. Unaona, na sikuwa nataka. Nilimpiga mate kama staki. Alafu kuna day bado nimeingia bafu. Unajua ndume yenyewe tunaoganga sana. Nimekaa hivi nimeenda kuoga, nikaona hakuna kitu ya kuoga. Mi ni nani? Nikaenda hapo nikachukua kamawe juu nilikosa ngunia. Kuchukua kamawe nilijisugua nako, nikajisugua nako lips. Nikitoka hapo nilikuwa nawashwa kama kitu ingine. Lips zangu zilikuwa zinakaa kama kuku kwenye juadi ya kukauka, you know, hizi vitu zinakuanga tu. Nawapenda tu sana. Mwingie hapo YouTube mseme leo sijakili show, leo nimeng'ang'ana sana. Nimewakilia vitu mbili. Mwende hapo YouTube msubscribe hapo Mheshimiwa Bendawa featuring Big Man Bazoo, alafu nawapee hizi kwa kazi mnafanya hapo sana.
Kabisa kabisa, ati tunawapea igwe igwe.
Igwe. Oh, nilikuwa nimesahau kangoma kwenye nitawaguzia kangoma.
Eh, waguzie moja big man.
Kelechi alisema hapo, I know you love me and I know I love you. Let me put a ring on you. I know you love me and I know I love you. Let me put a ring on you. Me say woman, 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 she will be my woman, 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 you will be my woman. Mangeusi nawapenda sana, you don't know.
Na wale mademu wanaitisha namba yako ni wape?
Aya, wasipewe hiyo kitu.
Ah, wape. Ah, wawe, wasipewe.
Wenye wanataka wakuja wanione live hapa kwenye kunyi.
So muendelee kusubscribe hapo, tutakuwa tunawadropia vitu vile zinakuja na kama alafu tena mtuambie chenye mnataka tu discuss eh.
Next time. Bana muendelee kurusha hii comment enyewe. Mtuambie kenye mnataka tu discuss, kenye mnaona ijaenda fiti, tutasikizana na designer wangu hapa. Unajua hadi mi bila yeye siwezi, kwa hivyo hadi mi nampenda sana na support yake inaninice sana.
Kabisa kabisa, situchekiane pale YouTube.
Fanyeni kinyinyi hapo. Kesho tuko na ingine ngoli.